Kishki TV, nuru ya dini yako.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillahi wa khasatan minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji wa Africa TV, tunaingia katika kipindi chetu cha 21 katika ARBAUNA ANNAWAWI. Tunaingia katika hadithi ya 14. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, al-hadith ar-rabi'u ashara an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala. Hapana, hadithi samahani, hadithi tuliyokuwa nayo tunayoanza nayo katika kipindi cha 21 ni hadithi ya 13. An Abi Hamzata Anas ibn Malik khadimi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hadithi hii Imamu Nawawi katika hadithi 40 zilizomo katika An-Nawawi, hii ni hadithi ya 13 tukiwa tunaingia katika kipindi cha 21. Hadithi anaisimulia Abu Hamza radhiyallahu anhu ambaye ni Anas ibn Malik. Huyu Abu Hamza ni nani? Anas ibn Malik ni nani? Tunarejea katika kitabu cha Asma'u Sahabati Ruwat wa ma likulli wahidin min al-adad, mwandishi ni Ibn Hazmi rahimahullah, anasema huwa Anas ibn Malik ibn Nadri ibn Damdam ibn Zaid ibn Hiram ibn Jundub ibn Amir ibn Ghanam ibn Adi ibn Najjar, wasmuhu Taimullah ibn Thalaba ibn Amru ibn Khazraj ibn Haritha Abu Hamza Al-Ansari Al-Khazraji An-Najjari min Bani Adi min Bani Najjar khadimu Rasulillah Al-Madani radiyallahu anhu. Huyo ndio Anas ibn Malik, nasaba yake tumeitaja upande wa ubabani kwake. Mama yake Anas anaitwa Ummu Sulaim bintu Malhan au Milhan. Ummu Sulaim. Anas ibn Malik radiyallahu anhu, mata wulida, amezaliwa lini? Qala Ibn Hazmi rahimahullah, qil wulida sana, amezaliwa katika mwaka, kana umruhu, yani amezaliwa katika mwaka ambao umri wake ulikuwa lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 10 sinin, wakati mtume ameingia Madina, Anas alikuwa na miaka 10. Waqil, Anas amezaliwa wakati mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ana miaka 9 pale. Waqil, huyo ndio Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anas ibn Malik alikuwa ni mmoja ya masahaba ambao walikuwa wanaishi nyumbani kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa anaishi nyumbani kwa mtume sallallahu alayhi wasallam.
Na alikuwa akimsaidia Mtume kazi za nyumbani kama vile mwanafunzi wake, kama vile baadhi ya mashekhe au katika baadhi ya miji unakuta mashekhe wana wanafunzi wao wanaishi pale tangu udogo, wanasoma mpaka wanaondoka pale, wamekuwa na ilmu, wamekuwa mashekhe, wamekuwa watu wazima na kwenda kuanza maisha yao na wao kufanya kazi ya da'wa. Sasa huyu ni Anas ibn Malik. Nasaba yake anaitwa, ye mwenyewe anaitwa Anas mtoto wa Malik. Malik ni mtoto wa Nadhri. Kwa hiyo mzee Nadhri ni babu mzaa baba wa Anas, na Nadhri ni mtoto wa Damdam, na Damdam ni mtoto wa Zaid, na Zaid ni mtoto wa Hiram, na Hiram ni mtoto wa Jundub, na Jundub ni mtoto wa Amir, na Amir ni mtoto wa Ghanam au Ghunum, na Ghanam ni mtoto wa Adi, na Adi ni mtoto wa Najjar. Huyu Najjar jina lake ni Taimullah, na Taimullah ni mtoto wa Thalaba, na Thalaba ni mtoto wa Amru, na Amru ni mtoto wa Khazraj, na Khazraj ni mtoto wa Haritha. Kunia yake huyu Hamza, kunia yake huyu Anas alikuwa anaitwa Abu Hamza. Abu Hamza yani Baba Hamza Al-Ansari Al-Khazraji, kutoka katika ukoo wa Khazraji. An-Najjari, katika ukoo wa Najjari ambao ni ujombani kwake Mtume, min Bani Adi, min Bani Najjar, ambayo ni ndiko ilikuwa kuwa ubabani, samahani, ilikuwa ni ubabani kwa baba yake Mtume, ilikuwa ni ubabani kwa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu baba yake Mtume Abdullah ujombani kwake ni Madina kwa Bani Najjar, na kwa sababu mzee Abdul Muttalib alioa kwa Bani Najjar, kwa hiyo akazaliwa Abdullah, na Abdullah alifia Madina, amefia Madina wakati bado ni kijana mdogo sana, miaka 18, na akawa amezikwa pale Madina, na amezikwa katika eneo la karibu na msikitini pale, karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, karibu na maeneo pale, karibu na geti la namba 15 au 14. Khadimu Rasulillah alikuwa akimsaidia Mtume kazi za pale nyumbani, kazi ndogo ndogo, na kuwasaidia wake zake. Ummuhu, mama yake Anas anaitwa Ummu Sulaim, alikuwa anaitwa Ummu Sulaim bintu Malhan. Na huyu Ummu Sulaim bintu Malhan ni katika moja ya masahaba wa Mtume radhiyallahu anha, ambaye yeye alimpeleka kwa Mtume huyu Anas kwenda kuishi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukirejea katika nasaba ya huyu mama Ummu Sulaim, unamkuta Ummu Sulaim jina lake ni nani? Huyu Ummu Sulaim anaitwa Ummu Sulaim, ni Ummu Sulaim bintu Milhan ibnu Khalid ibnu Zaid ibnu Hiram ibnu Jundub ibnu Amir ibnu Ghanam ibnu Adi ibnu Najjar Al-Ansariya Al-Khazrajiya au Al-Khazrajiya An-Najjariya, Ummu Anas ibn Malik. Qila, wanachuoni wengine wanasema ismuha, jina lake alikuwa anaitwa Sahla, waqila Rumaila, waqila Rumaitha, waqila Mulaika, waqila Walghumaisa Warumaisa. Huyu ndiyo mama yake Anas ibn Malik radhiyallahu anha, lakini jina ambalo alikuwa anajulikana sana alikuwa ni nani? Ni Rumaisa. Rumaisa ambaye huyu mama radhiyallahu anha, tumwangalie Ibn Hazm anasema kanat taghzu maa rasulillah, huyu mama alikuwa akishiriki vita pamoja na Mtume. Warawat anhu ahaditha, na amesimulia, amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi. Warawa anha ibnuha Anas, Anas ibn Malik naye amesoma kutoka kwa mama yake. Anasema Ibn Hazmi, akhbarana ghairu wahidin biisnadihim an Muhammad ibn Isa hadathana Muhammad ibn Bashar hadathana Muhammad ibn Ja'far hadathana Thalaba qal sami'tu Qatadata yuhaddithu an Anas an Ummi Sulaim annaha qalat. Huyu Ummu Sulaim alipata kumwambia hivi, sikiliza mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV. Huyu mama yake Anas alimwambia Mtume siku moja, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, Anasun khadimuka, Huyu Anas atakuwa ni msaidizi wako nyumbani. Alimpeleka kwa Mtume akamwambia Anas atakuwa ni mtume, Anas atakuwa ni mfanyakazi wako nyumbani. Ud'u llaha lahu, muombee kwa Mungu, muombee. Mama anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba huyu Anas mwanangu, huyu Anas ni mwanangu na ni kijana wangu, nimemleta hapa kwako, aishi hapa kwako Rasulullah. Ataishi hapa, atalala hapa, atasoma hapa na atakula hapa. Sasa yakhdumuka, atakuhudumia. Ud'u llaha lahu, muombee kwa Mwenyezi Mungu. Qal, anasema Mtume alimwombea dua Anas, Allahumma akthir malahu, Allah mpe mali nyingi Anas, wa waladahu, na umpe watoto wengi, wabarik lahu, na umbarikie huyu Anas, fi ma a'taitahu, katika hivyo utakavyompa, kwamba utampa mali nyingi lakini umbarikie, utampa watoto wengi lakini umbarikie katika watoto. Wakanat min uqalai nisa, huyu ni katika wanawake waliokuwa wema, katika wanawake waliokuwa wema na katika watu waliokuwa wanawake ambao walikuwa ni wema pale, radhiyallahu anha. Huyu mama ni katika masahaba ambao wamepokea, alikuwa na hadithi 13. Amepokea hadithi 13 Rumaisa radhiyallahu anha. Sasa huyo ndio mama yake Anas ibn Malik. Anas ibn Malik mwenyewe amekufa akiwa na hadithi ngapi? Anas ibn Malik hadithi alizokuwa nazo kichwani hadithi 2286. Hadithi 2286. Katika wale masahaba ambao walikuwa na hadithi nyingi, wa kwanza aliyekuwa anaongoza ni Abu Huraira, alikuwa na hadithi nyingi kichwani alizozihifadhi, hadithi 5374. Anayeshika nafasi ya pili alikuwa ni Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, yeye alikuwa amehifadhi hadithi kutoka kwa Mtume hadithi 2630. Aliyekuwa anashika nafasi ya tatu alikuwa ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, amekufa akiwa na hadithi 2286. Aliyekuwa anafuatia wanne katika wanawake masahaba wote ni Mama Aisha radhiyallahu anha, amekufa akiwa na hadithi 2210. Aliyekuwa hao ndio masahaba ambao aliyekuwa anafuatia katika masahaba watano ni Abdullah ibn Abbas, alikuwa na hadithi 1660. Na aliyekuwa na hadithi nyingine tena ni Jabir ibn Abdullah, alikuwa na hadithi 1540. Wa mwisho katika hao anayechukua namba ya saba ni nani? Ni Abu Sa'id al-Khudri, alikuwa na hadithi 1170. Hawa ndio hadithi. Baada ya hapo wanakuja masahaba ambao walioanza na hadithi 700, hadithi 800 mpaka kuja hadithi moja moja. Sasa huyu ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kama tulivyoeleza maelezo yake na historia yake. Ukitaka kumpata zaidi unakwenda kumpata katika vitabu vya Usdul Ghaba ya Ibn al-Athir au Al-Isti'abu fi Ma'rifati al-Ashab ya Abu Umar an-Namri, ama Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba ya Ibn Hajar. Utakwenda kumkuta huko katika maelezo mengi sana. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sahaba huyu anaitwa Abu Anas, Abu Hamza khadim Rasulillah. An Abi Hamza, imesimuliwa hadithi na Abu Hamza Anas ibn Malik, ambaye ni Anas mtoto wa Malik, khadimi Rasulillah, alikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ani nabii, naye Anas anasimulia kutoka kwa Mtume. Qal, Mtume amesema, la yu'minu ahadukum, hatokuwa na imani kamili mmoja wenu nyinyi Waislamu. La yu'minu ahadukum, hatokuwa na imani ya kweli, imani kamili mmoja wenu nyinyi Waislamu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu, ma, jambo ambalo yuhibbu li nafsihi, analolipendelea mwenyewe yeye. Kwamba huwezi kuwa na imani Muislamu ukaitwa kwamba una imani kamili mpaka umtamanie ndugu yako Muislamu jambo zuri unalotaka uwe nalo wewe, na umtamanie Muislamu mwenzako awe nalo. Hapa pana mtihani. Je, tupo hivyo? Acha wewe, je, mimi kama shekhe namtamania shekhe mwenzangu awe kama nilivyo? Ama shekhe huyu mwenzangu ananitamania jambo jema niwe nalo kama alionalo yeye? Ama wewe unampendelea mwenzako jambo jema, ama huyo mwenzako anakupendelea jambo jema? Hapa ndipo kwenye mzunguko kwamba imani la yu'minu ahadukum. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameipokea Imam Bukhari hadithi ya 13 na Imam Muslim hadithi ya 45. Hapa Sheikh Uthaymeen akaisherehesha hadithi hii, akaja akasema qauluhu, Mtume aliposema la yu'minu ahadukum, akasema la yatimu imanu ahadina, haiwezi ikatimia imani ya mmoja wetu sisi Waislamu. Akasema fannafyu huna lilkamali wattamam, kwamba hapa kilicho Mtume alichokataa kwamba ni ukamilifu na kutimia, walaisa nafyan li asli liman, haina maana kwamba mtu hana imani kabisa, hapana. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
الله أكبر، الله أكبر.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
الله أكبر، الله أكبر.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la yu'minu ahadukum, kwamba hatoamini mmoja wenu, maana yake ni kwamba, manake akasema Sheikh Uthaymeen, la yatimu imanu ahadina, haiwezi katimia imani ya mmoja wetu. Fanafyu huna lilkamali wattamam, alichokataa Mtume kwamba imani hapa ni kwamba imani haipo kamili, sio kwamba huna imani kabisa. Imani unayo, lakini kwamba imetimia imekamilika, hapana, iko na dosari, ipo nusu. Sheikh Uthaymeen akasema fama dalilu fa in qala qailun, ikiwa mtu atakuja na hoja, ma dalilukum ala hadha at-ta'wil, ni dalili gani, dalili yenu gani, ni ushahidi wenu gani unaothibitisha kuhusu tafsiri hii, sarfu lkalami an dhahirihi, kwamba kuitoa maneno katika ile dhahiri yake. Qulna, tunamwambia daliluna ala hadha anna dhalika alamal, kwamba hicho kitendo la yakhruju bihi au la yukhriju bihi linsan min aliman, kwamba kutokuwa na imani kamili hakumtoi Muislamu katika imani, hapana. Wala yu'tabaru murtaddan, asiyekuwa na imani kamili hachukuliwi kwamba amertadi. Wa innama huwa min babi nasiha, hapa Mtume alikuwa anatoa nasaha kwamba jamani, pendaneni, pendeleaneni vitu vizuri. Fayakunu huna nafyan likamali liman. Kwa hiyo kinachokuwa kinakatazwa, kinakataliwa hapa kwamba ni ile imani yake kuto kukamilika. Tamam. Sasa hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba la yu'minu ahadukum, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu. Sheikh Uthaymeen akasema al-imanu fi lugha, imani, neno imani katika lugha, huwa al-iqraru al-mustalzim lilqabuli wal-id'an wa huwa mutabiqun lilma'na ash-shar'i. Akasema al-imanu fi lugha, neno imani katika lugha, huwa al-iqraru, ni kukiri ambako kunako kulazimisha kukubali na kutii, ambako kunaendana na maana ya kisheria. Haya, sasa hapa Sheikh Uthaymeen akasema la yu'minu ahadukum hatta yakuna ahabba ilayhi la hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Sheikh akaja akasema min fawaid hadha alhadith, miongoni mwa mafundisho katika hadithi hii, jawazu nafi shay lintifai kamali, inajuzu kukikataa kitu kwa sababu ya kutokuwa ukamilifu. Pale Mtume aliposema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, kama vile Mtume alivyosema katika hadithi nyingine katika Sahih Bukhari, hadithi 6116, ambayo hadithi inasimuliwa na Abu Shuraih radhiyallahu anhu. Mtume anasema la yu'minu man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, la yu'minu, hatakuwa na imani kamili, man, Muislam ambaye la ya'manu jaruhu, hasalimiki jirani yake, bawaiqahu, na vitimbi vyake, kero zake, maudhi yake, usumbufu wake, utata wake, kelele zake, vurugu zake, kwamba huwezi kuwa na imani wewe Muislamu ikiwa jirani yako unamkera, ima ni jirani nyumba kwa nyumba, ama ni jirani shamba kwa shamba, ama ni jirani chumba kwa chumba, mpangaji mwenzio. Kwa mfano, mpo katika nyumba na hapa kuna nyumba, jirani huyu anapiga mziki, anapiga hata kama inasoma Qur'ani kwa sauti ya juu sana, kiasi ambacho nyumba ya pili ya tatu wanasikia sauti ya ile Qur'ani. Hapana, ni kweli ni Qur'ani, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Fungua sauti ambayo utakayowaidhika wewe mwenyewe. Ama kwa mfano unafungua redio, unapiga kelele, kwa mfano mziki au kitu chochote. Kwa hiyo Muislamu ambaye anayemkera Muislamu mwenzake, hata kama samani, Muislamu ambaye anayemkera jirani yake, hata kama ni Muislamu, ajue kabisa kwamba imani yake ina dosari. Haya, wa min amthilati ala nafyi shay'in lintifai kamalihi, miongoni mwa mifano inayoleta kwamba unapokikataa kitu, kukikataa kitu haina maana kwamba ni kukataa ukamilifu wake. Akasema Mtume amesema katika hadithi katika Sahih Muslim, hadithi ya Mama Aisha, Mtume anasema la salata bihadrati taamin, yani sala haiwezi kukamilika, yani sala haiwezi kuwa kamili kama chakula kimeshaletwa. Kwa mfano panaadhiniwa, baada ya adhana panakimiwa, kad qama sala, kad qama sala, Allahu akbar, na wewe pale unachukua chakula kile unakifunika, unakwenda kusali. Hapana, sala yako haiwezi kuwa kamili wakati chakula kipo pale, ama chakula kinaletwa pale sitting room na wewe ndio unaondoka wakati panakimiwa. Kwa mfano ni mtu anakaa jirani na msikiti kabisa, ama unasikia speak Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, unasikia iqama, nasema chakula kiwekeni, kiwekeni, haya kuswali, kuswali, kuswali. Hapana, la salata bihadrati at-ta'am. Kwa hiyo Sheikh Uthaymeen akasema la salata kamilatan, sala haiwezi kuwa kamili. Kwa nini swala haiwezi kuwa kamili? Sheikh akasema li anna hadha almusalli, kwa sababu huyu mswaliji aliacha chakula hapa, saufa yashtaghilu qalbuhu bit-ta'ami alladhi hadara, moyo wake utakuwa unashughulika, unafikiria chakula ambacho kilikuwa kimeshaletwa. Wal amthilatu ala hadha kathiratun, mifano iko mingi. Kwa mfano chakula ndio kimeshaletwa pale, kimeshaletwa pale kwenye mkeka au kwenye meza, halafu hapo panakimiwa. Kula chakula ndio sunna. Fundisho la pili, wujubu mahabbatu lmar'i li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, wajibu wa mtu kumpendelea ndugu yake kile kinachopendelewa na nafsi yake. Sawa, lianna nafya liman amman la yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi yadullu ala wujubi dhalika, kwa sababu kukataa imani kwamba imani yake si kamili kwa kuto kumpendelea ndugu yake kile anachokipendelea yeye ni ishara kwamba ni wajibu kumpendelea mwenzio. Idh la yunfa limanu illa lifawatin wajib, imani huwa haikataliwi kuto kuwepo isipokuwa kuna kitu wajibu kimeondoka, au wujudu ma yunafihi, au kuwepo kitu ambacho kinachotofautiana na ile imani. Thalithan, jambo la tatu, au kwa mfano Mtume amesema la salata maa mudafaati al-akhbathain, sala haiwezi kuwa kamili ikiwa mtu amebanwa na haja ndogo ama haja kubwa. Kwa mfano haja ndogo imekubana, haja kubwa imekubana, wewe unaingia msikitini kwa haraka haraka zako tu wakati haja imekubana na unaisikia haja unayo, alafu unakwenda unatawadha, unakwenda kusali. Kwa hiyo utaswali utulivu haupo. Nenda katoe haja kubwa au haja ndogo na unawe vizuri kwa sabuni na ustanji, kisha urudi pale kwa ajili ya sala. Tatu, atahdhiru min alhasadi, tunatahadharishwa na husda. Lianna alhasada Lianna alhasida, kwa sababu hasidi, la yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hasidi hampendelei mwenzake kile anachokipenda yeye, bali yatamanna zawala ni'mati llahi an akhihi almuslim, hasidi anatamani ndugu yake Muislamu aondokewe na ile neema. Hasidi yani mwenzako ana afya, watu wengine bana, kila wakati utamkuta anacheza cheza, anarukaruka, anafanya mazoezi, yani anajifanya ana afya nzuri. Hapana, Mungu amempa ni neema. Ama unamuhusudu mwenzio kwa sababu amepata jambo fulani, ama unamuhusudu mwenzio kwa sababu amepata madaraka, ama amepandishwa cheo ofisini, ama amehamishwa kazi nzuri ya mwanzo ilikuwa ya chini, lakini ya pili amehamishwa. Kwa hiyo na hili ni tatizo kubwa. Hasad imekuwa kubwa mno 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 mno. Hasad, husda imekuwa kubwa kwa wanamichezo, husda imekuwa kubwa kwa wafanyabiashara, husda imekuwa kubwa kwa wanafamilia wao kwa wao, husda imekuwa kubwa watoto baba mmoja mama mmoja wanahusudiana, wafanyakazi maofisini huko ndio usiseme kabisa, huko ni hatari, wanahusudiana, wanahusudiana na wengine anafikia pahala anapeleka habari mbaya kwa bosi ili afukuzwe kazi. Subhanallah. Haya, sasa waqad ikhtalafa ahlu lilmi fi tafsiri lhasad. Sheikh Uthaymeen anasema wanachuoni wametoa maana tofauti kuhusu hasadi ni nini. Nini maana ya hasad? Faqala ba'dhuhum, baadhi ya wanachuoni wakasema alhasadu tamanni zawalu ni'mati anil ghairi. Hasad, husda ni kutamani mwenzio neema aliyokuwa nayo imtoke. Yani alikuwa na watoto unatamani wafe wote, alikuwa na kazi afukuzwe, sawa. Ama alikuwa wameolewa unatamani aachwe, ama unamuona anavaa nguo nzuri mara kabadilisha, unatamani awe na visharosharo vya ovyo tu. Ama leo kabadilisha gari, leo kapanda gari, mwisho unasema watu wengine bana, leo kabadilisha kazi yake kubadilisha badilisha, si gari tu gari tu, si watu wengine hela wanazipata wapi? Haikuhusu, asidi wewe utakufa, utajiua na husda na vidonda vya tumbo. Na ndio maana husda inakuwa kubwa sana. Husda inaua, husda inaondoa baraka kwa mtu aliyehusudiwa, sawa. Husda inaweza ikaharibu chombo, sawa. Mtu anakuwa hasidi mpaka anatoka funza mwenyewe mwilini kwa sababu ya husda. Na husda imekuwa ni tatizo kubwa, ni maradhi mazito mno mno mno. Husda, husda mpaka hata kwa viongozi wa dini, husda mpaka kwa maduati hawapendani, ni mtihani mkubwa. Husda mpaka kwa wakewenza, husda mpaka kwa wanandugu, husda kwa wafanyabiashara, husda duka na duka, husda wapangaji nyumba moja, husda madereva wa daladala. Na ndio maana wakati mwingine wanaamua kusimama barabarani, anashusha abiria ili mwenzake asipite. Madereva wa daladala mnakuwa na roho ngumu nyinyi, na ndio maana mnakosa baraka. Husda inaondoa baraka katika kazi. Anaamua kusimama tu pale ambapo si sahihi kusimama, anasimama kwenye kituo. Lengo lake ni nini? Anamblock huyu, na wenyewe anasema mwanga huyo, mwanga huyo. Yani yeye anamuita mwenzake mwanga, na yeye akipitwa mwanga. Kwa hiyo madereva wa daladala, kondakta mwanga, dereva mwanga, wote wanakuwa wanga. Sasa wale waliomo katika chombo chenu mnawaita nani? Mandondocha. Kwa hiyo abiria watakuwa ndondocha. Watu wa Kigoma wanasema watakuwa makabuitunge, sawa. Kwa hiyo hasad. Haya, waqala ba'dhum, baadhi wanachuoni wakasema alhasadu huwa, hasad ni nini? Karahatun, ni mtu kuchukia ma neema ambayo, jambo ambalo an'ama Allahu bihi ala ghairihi, Allah amemneemesha mwenzake. Hiyo ni husda, hiyo ni husda. Yani unachukia, kwa nini mwenzako amevaa nguo mpya? Kwa nini mwenzako amevaa jilbabu mpya? Kwa nini mwenzako anapendwa, bosi anapenda kumuita kila wakati amshauri? Kwa nini mwenzako akipita watu wana, yani unakuwa na husda. Husda imekuwa kubwa mno, husda imekuwa kubwa. Na wengine husda wanapitisha nyuma ya malengo ya michezo, wengine wanapitisha nyuma ya kumsingizia mtu. Mwingine anafanya husda hata mtu faili lake liende kwa bosi haliendi ili likafanyiwe kazi, analiblock. Hii ni husda.
Hasa nyinyi wafanyakazi wa maofisini mna matatizo makubwa sana, mna roho mbaya mno, hampendani, mnachukiana, mnasingiziana mpaka watu wanafukuzwa kazi, mwingine anahamishwa anapelekwa pahala ambapo si stahili, hapaendani na qualification ya taaluma yake, sababu kuna jihasidi moja. Haya, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yeye akaitafsiri akasema, karahatu ma an'ama Allahu bihi ala ghairihi, ni kuchukia jambo ambalo Mungu amempa mwingine. Haya, Ibn Taymiyyah akasema, yaqul idha kariha al-abdu ma an'ama Allahu bihi ala ghairihi faqad hasadahu, ikiwa mtu atamchukia mwenzake kwa neema aliyoipata, ukamchukia kwamba kwa nini kapata hii, amemhusudu. Wa in lam yatamanna zawal, hata kama hatotamani muondoke. Sasa kama husda anakuwa nayo shekh, husda anakuwa nayo mtu mwenye hadithi, anakuwa nayo mtu ambaye amesoma Quran, ni hatari, ni hatari kubwa sana. Fundisho la nne, Sheikh Uthaymeen akasema annahu yanbaghi siyaghatu al-kalam bima yahmilu ala al-amal bihi au bima yuhmal bihi au bima yahmilu ala al-amal bihi, inatakiwa kuyaweka maneno yaendane na kile kinachotakiwa kufanywa kazi. Lianna hadha min alfasaha washahidu liqawli li akhihi, Mtume aliposema anayempendelea ndugu yake. Haya, Sheikh Uthaymeen akaleta jambo la mwisho la utata akasema, fa in qala qailun, ikiwa atakuja mtu akasema hadhihi almas'ala qad takunu sa'ba, hii masala kwamba umpendelee mwenzio jambo unalolipenda wewe inaweza kuwa ngumu. Ai an tuhibba li akhika ma tuhibbu li nafsika, kwamba umpendelee mwenzako kile unachopendelea wewe. Bimaana an tuhibba li akhihi an yakuna akhika an yakuna alima, kwamba unapenda mwenzako awe alim, mwanachuoni kama wewe. Wa an yakuna ghaniyan, unapenda mwenzako awe tajiri kama wewe. Wa an yakuna dha malin wa banin, unapenda mwenzako awe na mali kama wewe ha? Wa an yakuna mustaqima, unapenda mwenzako vile vile awe ameongoka katika njia sahihi. Faqad yas'ubu hadha, hili linaweza kawa ngumu. Ama umpendelee mwenzako, kwa mfano wewe si waziri, unampendelea mwenzako kwamba naye baadaye awe waziri. Ama kwa mfano wewe ni rais, unapenda mwenzako naye baadaye awe rais kama wewe. Hiyo ni imani. Lakini kama hupendi, una dosari katika kazi yako. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba hasad ni maradhi makubwa sana, ni maradhi makubwa sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi haya, atukinge na maradhi haya, atukinge kabisa na maradhi haya ya hasad. Hasadi ni nzito mno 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 mno. Hasadi ni nzito, na siku nyingine unaweza kuwa umeshika kitu na kitu ulichokishika mwenzako ndicho hicho hicho, lakini cha kwako ana kimaindi, kimtoke abakie nacho yeye. Hii ni hasad. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
الله أكبر، الله أكبر.
Kishki TV, nuru ya dini yako.